Tuko naye hapa, tutapiga naye swali mbili tatu. Ukumbuke Kontawa ametoa ngoma hivi karibuni na msanii Harmonize. Kwa hiyo tutazungumza naye hapa tujue, hii ni mara ya pili kwa Tawa kuachia ngoma yeye na Harmonize pamoja. Tawa, mambo vipi? Kama mzima. Hii kofia na msemo fulani hivi ama unatuonea hivyo waandishi leo?
Kama unioni hivi.
Kama sikuoni hivi, kama ungeuza nyuma hivi.
Basi sawa. Tuwe sawa. Hapo vipi?
Hii hapa inakuwa nyama zaidi.
Tuendelee.
Tuanzie hapa, kufanya ngoma na Tembo ama Harmonize kwa mara ya pili. Kwako ilikaa
Hii imekaa vizuri sana kwanza, lakini pia it's all about love na lakini pia roho ya mtu kuamua tu kuona anashika vijana wenzie mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua kitu ambacho mimi nakiona
kwa Harmonize.
kwa Harmonize sasa,
What about others?
hata pia kwa wengine ipo, lakini sio watu wote watakao wafanye kwangu, sababu sisi vijana tunapambana, tupo wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Hata mimi kwenye vijana ambao nitaweza kumshika mtu mkono, sitaweza kushika mikono Tanzania nzima, unaelewa vizuri. Ila watakuwepo, watakuja ambao watakuwa kuna mtu ameshika production yao itakuwa kwangu ni nzuri na kubwa, inakuwa rahisi mimi kufanya nao.
That's true.
Kuna mwingine atakuja na kama kidogo simuelewi, lakini so ni kawaida kwenye harakati za maisha.
Tawa hajawahi kutamani kufanya kazi na wasanii wengine tofauti na Harmonize, wengine wakubwa, namzungumzia Diamond, namzungumzia Alikiba, ambao wapo ambao wanaoshika mikono. Sasa
Mimi natamani kufanya kazi za kila msanii. Msanii sijawahi kuwa na ubaguzi kubwa, tunaona kutengeneza muziki mzuri na product bora kwa ajili ya mashabiki, sababu sasa muziki tunaotengeneza tujitengenezee sisi, bali tunatengenezea hao raia ambao wanatusikiliza au wateja wetu. Kwa hiyo najua kutengeneza huduma na msanii mwenzangu yoyote ni jambo bora. Kwa hiyo sije kuwa na tabaka kubwa sana kufanya kazi.
sawa, kupitia ngoma mpya ambayo umeichora na uhakika ule mule ndani kila kitu kimeandikwa na wewe. Kuna kitu labda ulishawahi kukipitia kikakusababishia kuto kufika kwenye mafanikio fulani, ndio maana ukaandika ile mistari mule ndani?
Sometimes inatokea kwenye harakati. Nilifikiria mimi, lakini pia nilifikiria watu. Nilijaribu kuwaza mtu anafanya kazi fulani, alafu kuna mtu anapambana huyo mtu aachishwe kazi, unaelewa vizuri, bila kufikiria kwamba huyo mtu anayepambania aachishwe kazi, kuna watu wanategemea huyo apate ili wao waishi.
Okay.
So ukiangalia tu mfano hivyo, mifano iko sehemu nyingi nyingi. Hata mimi kipindi naingia kwenye system napambana, unaona kuna sehemu unatakiwa uende, lakini kuna mtu anakushika kote, anakuvuta nyuma. Unasema unaona huko unavonivuta kote nyuma, afu nyumbani kuna madogo, kuna maza, kuna nani, kuna naona kuangalia, unaona da sasa inakuwaje, unajua ile. Na asilimia kubwa ya vijana wa kiume mara nyingi hatufanye kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya watu wanaotuangalia sana sana, kwa sababu mwanaume kazi yake ni kuwa mwanaume ni majukumu, jukumu, mwanaume ni jukumu au ni majukumu. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunaangalia wale nyuma yetu. So ukimwona kidume anapambana alafu unamshika shati unamvuta, sio sawa.
Kwenye maisha ya Tawa nishawahi kukutana na wanafiki fulani hivyo wanaminyia minyia kwenye baadhi ya kazi.
Unafiki mimi nishakutana nao sana, mimi unafiki naupenda.
Unamaanisha nini hapo?
Mimi ndio bingwa ambaye mimi sio Mungu, mimi napenda unafiki kwa sababu unafiki moja pia njia ambayo inanifanya mimi nakuwa strong na inanifanya nakuwa imara, kwa sababu au ukijaribu kunipiga nataka nirudi nyuma, mimi lazima niwaze wai wewe nataka nirudi nyuma. Kwa nikianza kuwaza wai nirudi nyuma, naona ushani ala, yaani ushatia ala kwangu. Kwa hiyo hasira yangu itanifanya nifanye dabu zaidi. Pengine hata ungeniacha, pengine ningeishia tu hapo katikati, ningelizika zangu ningepoa, lakini unafiki wako unanifanya sasa pale ambapo nitakiwa nilizike, siliziki tena, naondoka. Yeah.
Nakumbuka kuna mstari mmoja alikuwa anazungumzia kuna wana wanafiki ambao walikuwa hawakubaliani na mahusiano yako. Hii imekukuta nahisi kwenye mahusiano haya ya juzi ambayo mpaka baby mama akawa ametoka akasema bwana nimeshindwa kukaa na Tawa na hivi na hivi na hivi. Ipo ile kwenye mstari kwenye hii ngoma.
Hamna chochote. Ile mistari tu unajua.
Kama unaluka hivi. Ni mistari tu umeiandika.
Asiluki, lakini no, naongea uhalisia, lakini pia ule mstari ni word play. So word play ila ni punchline ambayo mtu anafurahi. Au unasemaje? Ni kama burudani kwa jamii kwamba kila nikianzisha penzi nataka kulibomoa ama nataka Yesu au ni kutoka sijaoa.
Yeah, that's true.
Sio vizuri. Kuna watu wanapambana kutaka kutafuta ndoa, lakini kuna watu wanahangaika kuharibu ndoa za watu. Unaelewa vizuri? Sasa wanataka jinsi sasa geuka wakuta mtu ako single, kitu ambacho sio sawa. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo unajua kwenye jamii na ina apply kwenye watu wengi. Na mimi kazi yangu ni kuimba vitu ambavyo jamii na hiyo kazi yangu.
Sawa sawa. Sawa, naomba ni wimbe huu mstari. Unasema ukiniletea upigi na kuletea upanga. Usinitishie uchawi mimi mwenyewe Illuminati. Hii imetafsiriwaje? Unajua kuna baadhi ya watu wanatafsiri kama hii
Msanii anapowasilisha kitu kujiamini, kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Aha.
Mimi ndio kwa hiyo maana walifanya sasa niliongezea yani kwenye hiyo mistari.
Aha.
Lakini maana yangu mimi ilikuwa ni miaka 90 hapo kulikuwa kuna beef moja kubwa tu ya dunia ambayo inajulikana kati ya Tupac na Big.
Aha.
Unaelewa vizuri. And we all know Big alikuwa noma, lakini tunajua Tupac alikuwa pia ni mtu mbaya. So ukika kuniletea ubigi na kuletea upaki, maana yake hiyo ni kama mechi yani. So sasa ukiniletea usimba na kuletea uyanga ndo maana yake yani hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sababu wao ni watani wa jadi.
Usitake kuniambia mashabiki zako wametafsiri ndivyo sivyo. Kwa sababu hapo mimi nilikaaga na watu unajua kwa wanaichambua hiyo ngoma. Wakafikia hatua wakasema, hapa mbona kama huu mstari umemgusia Simba moja kwa moja. Anakwambia ukiniletea ubigi na kuletea upake. Alafu usitishie uchawi mimi mwenyewe Illuminati. Kama Bigi alishawahi kujaribu kumroga hivi taka kumrudisha nyuma kwenye baadhi ya vitu. Sio tu kuroga kwenye ushirikina, unajua unaweza ukamroga hata mtu ukatamani asifanye kile ambacho wao unaona akifanya itakuwa sehemu fulani.
Hapana. Hicho kitu sidhani kama kinaweza kutokea kwa sababu mimi siwezi kuwa sehemu ya biashara ya mtu yoyote kuharibu au kutengeneza, kwa sababu mimi bado na hapo ukiniletea ubigi na kuletea upake ni sawa sana tu ukiniletea usimba na kuletea uyanga.
Ah?
Yaani hiyo kwa hiyo ilikuwa ni ina maana hiyo, haikuwa na maana nyingine yoyote ambayo inaweza ikawa kidogo ina mushkeli.
Okay.
Hapakuwa na mushkeli hapo.
Okay.
Na ukiletea uchawi mwenyewe Illuminati. Unaona kabisa uchawi na Illuminati ni ligi, zinavutana vutana vutana.
Illuminati. Nakutana kutana fulani.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Bila D mbili huwezi kuelewa hapo.
Bila D mbili.
Hauwezi kuelewa.
Kwa maana hiyo sisi ambao tulikuwa tumeshindwa kuelewa ni wale wa BB. BD ni ngumu.
Kontawa speaking na Legend Chidi Benz. Chidi Benz aliweza kuongea na interview moja hivi, alisema kwamba ngoma yako ya Champion ambayo ulimshirikisha Nay wa Mitego ilionekana kwamba Nay wa Mitego hajaitendea haki, hivyo aliomba kwamba unaweza ukafanya naye remix kama utamruhusu. Hii imekaaje? Kuna process zozote ambazo unazitumia wewe kufanya mziki na Chidi Benz?
Actually mimi Chidi Benz ni one of my favorite rapper.
Yeah,
Toka nilipokuwa mtoto nilikuwa nakariri nyimbo. Alafu naimba na waimbia mama zangu wadogo, si masista.
sawa.
Unajua hizo kwa hizo stories za kipindi hicho.
Nakumbuka hizo story.
Kwa hiyo kwanza kupata ushauri hiyo siku nakumbuka alinishauri vitu vingi sana, mawazo hapa na pale. Ni moja brother by binafsi. Yaani na appreciate na naaminia. Kwa hiyo mimi kufanya naye ngoma ni baraka. Kwa hiyo wakati tusubiri, wakati utakapofika mbele imani lazima tutafanya chochote cha kufanyika ili wananchi pia na wenyewe wafurahie, kwa sababu hiyo ngoma haitakuwa tu kwa ajili ya wananchi, pia itakuwa ni ngoma yangu mwenyewe pia ambayo